Mheshimiwa Spika, mwezi Oktoba 2022 serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilifanya tathmini ya kina ya hali ya upatikanaji wa chakula kwa ngazi ya kaya katika maeneo ambayo yalibainika kuwa na upungufu wa uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa 2021/22. Na kutokana na matokeo ya tathmini hiyo, serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA imetenga jumla tani 4,572,300 za chakula kwa ajili ya kupeleka kwenye maeneo yenye changamoto ya upatikanaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Oktoba 2022, jumla ya halmashauri 20 zimepelekewa chakula kama ifuatavyo: Liwale tani 200, Nachingwea tani 100, Bunda tani 400, Geita TC tani 100, Nzega tani 300, Sengerema tani 300, Monduli tani 100, Ngorongoro tani 100, Butiama tani 100, Meatu tani 100, Kishapu tani 100, Longido tani 1872, Urambo tani 100, Handeni tani 100, Mkinga tani 100, Chemba tani 100, Chamwino tani 100, Mbulu tani 100, Mwanga tani 100 na wilaya ya Hai tani 100. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua hizi, serikali inaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu wa hali ya upatikanaji wa chakula hususani mazao ya nafaka na kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kupeleka chakula kutoka Hifadhi ya Taifa ya Chakula NFRA kitakachouzwa kwa bei ya chini ya bei ya soko.